Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza ligi salama na alhamdulillah tunasema kwamba tumebaki kwenye ligi kuu Zanzibar, na tukio hili ni sehemu ya kujipongeza baada ya kumaliza ligi kuu, baada ya mikiki mikiki. Kwa hiyo tumetoka na wachezaji wetu, benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla, tumekuja hapa Pwani Mchangani kwa ajili ya kupumzika na kubadilisha mazingira baada ya muda mrefu kuwa viwanjani. Kwa hiyo tukio hili kwetu sisi ni tukio muhimu sana, na huu ni utaratibu wetu. Mara zote tunapomaliza ligi tunawachukua wachezaji na tunatoka nao nje ya eneo la mjini tuseme, na tunakwenda kubadilisha mazingira katika eneo jingine. Kwa hiyo leo tuko Pwani Mchangani, tumekuja kwa ajili ya kurefresh tunasema, kwa ajili ya kuwapa wachezaji wetu muda wa kupumzika, kukaa pamoja na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo huu ni utaratibu wetu na tukio hili kwetu ni tukio muhimu, na tunasema tunawashukuru viongozi wa timu ya Uhamiaji FC kuanzia kamishna wa Uhamiaji Zanzibar ambaye ndiye mlezi wa timu kwa hapa Zanzibar, na pia tunamshukuru Kamishna General wa Uhamiaji Tanzania ambaye yeye ndiye mwenye idara na yeye ndiye mwenye kila kitu katika taasisi yetu hii ya Jeshi la Uhamiaji. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema kwamba kwa pamoja sote tumeridhika, tumefurahi na tumeburudika kuwepo hapa leo Pwani Mchangani. Malengo kwa sasa hivi ni kuimarisha timu kwa sababu timu yetu sio mbaya. Kwa hiyo bado hatujapokea tathmini ya mwalimu kwa sababu mwalimu yeye ndio ambaye anatupa tathmini baada ya kikao cha tathmini kufanyika. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwishoni kuandaa kikao cha tathmini kuona wapi pana mapungufu panatakiwa kukaziwa, na wapi panatakiwa kuongezewa au wapi pamejaa panatakiwa kupunguzwa. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema kwamba malengo yetu ni kwenda kuimarisha timu, na katika kuimarisha timu kuna mambo mawili, utapunguza na kuongeza au utaongeza tu. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana kutokea, lakini kwa sasa bado kikao cha tathmini hakijapokea ripoti ya mwalimu, na kwa sasa hivi hatuwezi kusema lolote kuhusiana na kuacha mchezaji, lakini tunataka kusema ni kwamba kwa mia kwa mia tunaweza kuongeza idadi ya wachezaji kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliojiwekea. Kwa hiyo uwezekano wa kuongeza wachezaji ni mkubwa zaidi kwa sasa hivi kuliko kupunguza, kwa sababu bado hatujapokea ripoti ya mwalimu kuona wapi pana mapungufu na wapi pana udhaifu kwa ajili ya kupunguza au kuongeza. Lakini kuongeza ni jambo la msingi, kwa sababu kama hatukuchukua ubingwa maana yake bado kunahitajika nguvu ya ziada. Kwa hiyo kuongeza ni jambo ambalo litawezekana na tunaamini tutafanya hivyo. Sisi tunasema kwamba timu zote zinajijenga, zinajipanga. Kwa hiyo swala la kusema ni nani ambaye tunamtamani, manake hilo sio jambo la msingi kwa sasa, kwa sababu ukisema nani unamtamani manake ni kutengeneza jambo ambalo halipo kwa sasa, kwa sababu bado dirisha la usajili halijafunguliwa na bado tetezi za usajili hazijakasa, hazijatoka, na ligi tunaweza tukasema kwamba imemaliza, lakini bado hakuna ule utengamavu wa ZFF kusema kwamba ligi tayari imekwisha na tumefungua dirisha. Tutakapofungua dirisha la usajili, wapo wachezaji ambao tayari tumeshawa target kutoka timu nyingine, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kuwataja kwa sababu ya hali halisi ya utaratibu wa usajili unavyotaka. Huwezi kumtaja mchezaji ambaye kwa sasa ana mkataba na timu yake, lakini pia dirisha la usajili halijafunguliwa. Kwa hiyo hatuwezi kufanya jambo hilo, lakini tunaamini kwamba wapo wachezaji, dirisha litakapofunguliwa tutafuata katika utaratibu unaofaa wa kimichezo kuhakikisha kwamba tunawapata, au kama hakuna uwezekano wa kuwapata basi tunatafuta wachezaji nje ya Zanzibar kuhakikisha kwamba tunakuja kuimarisha na kuisuka timu yetu.
Malengo ya msimu 2023-24 ni yepi kwa Uhamiaji?
Uhamiaji tunakuja na malengo makubwa zaidi. Tunasema kwamba slogan yetu malengo ni makubwa na yanafikika, lakini sasa tunasema malengo ni makubwa zaidi na yanafikika. Kwa hiyo zaidi maana yake tunasema tunaenda kuhakikisha kwamba malengo yetu ni kuhakikisha tunachukua ubingwa, na hili lilikuwa ni lengo tunalo muda mrefu, lakini tunaamini kwamba kila siku zikienda tunapata challenge mpya na tunajaribu kupambana nazo ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo hayo. Kwa hiyo tunaamini kwamba 23 24 ni msimu ambao unakwenda kuipa Uhamiaji heshima kubwa zaidi ya heshima ambayo inayo sasa hivi katika ligi kuu Zanzibar, na malengo yetu ni kuchukua ubingwa.
Wape neno mashabiki wa Uhamiaji.
Uhamiaji tunasema kwamba mashabiki, mwaka wa ligi huu wa 23 24 ni mwaka maalum, kwa sababu tunaamini kwamba vilabu vilivyopanda daraja ni vilabu vipya, na vile vile idadi ya timu ambazo zimepanda daraja kwa upande wa Pemba zimeongezeka kutoka timu 2 sasa kuna timu 4. Hatua hiyo itaipelekea ligi kuu ya Zanzibar kuwa ligi ngumu. Kwa hiyo tunaambia washabiki wa mpira popote walipo kwamba wajiandae kuangalia ligi ambayo yenye mvuto, ugumu na uwezo kwa wachezaji viwanjani kote. Kwa hiyo Uhamiaji tunataka mashabiki wetu kuhakikisha kwamba wanahudhuria viwanjani kusupport timu yao kwa hali na mali, kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliojiwekea.